Safari ya kuikarabati katiba imepiga hatua katika hafla ya uzinduzi wa shughuli ya kukusanya saini milioni 1 kote nchini iliyofanyika hapa Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga waliongoza shughuli hiyo na kuwataka wasimamizi wa zoezi hilo kuzunguka katika kila pembe ya taifa kukusanya saini zitakazowezesha marekebisho ya katiba kupitia kura ya maamuzi. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapotia sahihi.
Rais Uhuru Kenyatta alitia saini yake kwenye fomu iliyoidhinishwa na IEBC.
Ungane, tusonge kwa pamoja, tumetoka mbali.
Kinara wa ODM Raila Odinga naye akipiga muhuri wake kwenye fomu hiyo, ishara tosha kuwa zoezi la ukusanyaji wa saini milioni 1 umeng'oa nanga.
Charity Ngiru.
Katika hafla hiyo iliyoendeshwa na wenyekiti wa kamati ya kura ya maamuzi Dennis Waweru na Junet Mohamed, viongozi wa vyama mbalimbali, magavana na baadhi ya Wakenya nao wakijumuika kuweka saini, ishara tosha kuwa wamekubaliana na mswada huo wa BBI uliofanyiwa marekebisho.
Very grateful that you have come to grace this event, and we want to start by promising you that we have observed all the Ministry of Health protocol.
We have dates that we are collecting signatures from today for 1 week until the end of this month.
Rais Uhuru Kenyatta akikariri jinsi safari ya BBI ilivyoanza na jinsi taifa lilivyokuwa likielekea kuzama kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu.
I can tell you honestly, as your president, who consumes first-hand information from a multitude of sources, if there had been no handshake, this country would have been brought to its knees.
Odinga na Kenyatta wakipigia debe marekebisho ya katiba.
Things have been said about this. It is dividing the people of Kenya. It is not addressing the issues of the common man, Mama Mboga, the Jua Kali, the watu wa wheelbarrows and so on. Those are issues which are legislative, not constitutional matters.
Kenya itaishi milele na milele na milele. And that is why we do some of the things that we do, not for what we gain today.
Wapinzani wa BBI wamekuwa wakitangaza kuwa marekebisho hayo yatampa rais mamlaka zaidi, lakini Odinga aliwakosoa.
And there have been now prophets of doom. Oh, this constitution is creating an imperial presidency, recreating it. You're very intelligent and learned people, you will read. Read through those lines and tell us where we are recreating an imperial presidency. I know because we are victims of imperial presidency and we cannot recreate one.
Ndipo tukaamua lazima turekebishe haya. Na kwangu mimi hiyo haikuwa mara yangu ya kwanza ku reach out. Nime reach out hata mbeleni. Hata mwenzangu Deputy William Ruto, mimi we reached out tukalete amani.
Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, zoezi la ukusanyaji saini litaendeshwa kwa njia itakayohakikisha kuwa taratibu za kudhibiti msambao wa virusi vya korona zimezingatiwa.
So reggae went in recess because it was half time. Wachezaji wanarudi kwa kiwanja. Nobody can stop reggae.
Uzinduzi rasmi wa ukusanyaji wa sahihi sasa umefungua ukurasa mpya utakaochukua siku 7 kukusanya zaidi ya sahihi milioni 1. Sahihi hizo zikitarajiwa kumpa Wafula Chebukati, mwenyekiti wa IEBC, nafasi ya kupuliza kipenga katika safari ya kubadilisha katiba. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.